بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. نعم، اقرأ درسنا اليوم. نعم، هجرة أهل البيت، هجرة أهل البيت، kuhama watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hijratu ahli albayt, kuhama kugura watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ولما استقر عليه الصلاة والسلام بالمدينة، zamani au wakati alipotulizana Mtume sallallahu alaihi wasallam huko Madina, arsala Zaid ibn Haritha wa Aba Rafi' ila Makkah, alimtuma Zaid bin Haritha na Abu Rafi' kwenda Makka, liyatiya biman takhallafa min ahli, ili wawalete wale waliobaki nyuma katika ahli zake. Liyatia biman, ili wawalete wale ambao takhallafa min ahli, walibaki nyuma katika ahli zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Zaid ibn Haritha na Abu Rafi' waende Makka wakachukue familia yake ambayo aliiacha kule, walibaki nyuma. Wa arsala ma'ahuma Abdullah ibn Urayqit, akamtuma pamoja na wao Abdullah ibn Urayqit yadulluhuma ala at-tariq, awafahamishe wao njia. Yadulluhuma ala at-tariq, awafahamishe njia. Faqadima bi Fatimata wa Ummi Kulthumi ibnatayhi alayhi salatu wassalam, wakamleta Fatima na Ummu Kulthum binti zake wawili Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa walikuwa bado wako Makka, Fatima na Ummu Kulthum na Zainab, lakini wale walifanikiwa kuja na Fatima na Ummu Kulthum. Wa Sauda zawjihi, na Sauda mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Ummi Aymana, na Ummu Ayman zawji Zaid, ambaye ni mume ni mke wa Zaid. Ummu Ayman ambaye ni mke wa Zaid bin Haritha. Wa ibnihima Usama, na mtoto wao Usama. Zaid bin Haritha na mke wake Ummu Ayman wakiwa pamoja na mtoto wao Usama ibn Zaid ibn Haritha, hibbu ibn hibbi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa amma Zainab famana'aha zawjuha Abu al-As ibn Rabi'. Ama Zainab alikataliwa au alimzuia yeye mume wake Abu al-As ibn Rabi'a. Abu al-As ibn Rabi' akimwona Bibi Khadija ni khalati yake, yani mama yake mdogo au mama yake mkubwa, lakini ni khalati yake. Mama yake ni Hala bintu Khuwailid, dada yake Khadija, na yeye ndiye aliyemuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam tumwozeshe Abu Rabi', Abu al-As ibn Rabi', tumwozeshe Zainab. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkubalia. Hiyo ilikuwa ni kabla al-bi'tha, kabla ya kuletwa wahi na kabla ya kupewa utume. Wakati wa vita vya Badri, Abu al-As ibn Rabi' Alipigana katika vita vile upande wa washirikina, akatekwa, akawa ni katika mateka. Tutaona hayo mbeleni insha Allah, yatakuja. Katika fidia Zainab alimkomboa mume wake, akatoa kidani chake cha dhahabu alichopewa na mama yake Khadija, kwamba hiki nakitoa nimkomboe mume wangu Abu al-As ibn Rabi'. Sawa. Kwa hiyo atakuja hayo insha Allah huko mbeleni. Ama Umm Kulthum na Ruqayya wao waliolewa na watoto wa Abu Lahab kwa ujeuri kabisa, wakawaacha ili wamdhalilishe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, tuendelee kwanza. Wa kharaja ma'a al-jami' Abdullah ibn Abi Bakr, na wakatoka pamoja na wote hao. Abdullah ibn Abi Bakr alitoka pamoja na wote hao, Abdullah ibn Abi Bakr bi Ummi Rumman zawji abihi, alitoka pamoja na Ummu Rumman mke wa baba yake Abdullah ibn Abi Bakr as-Siddiq. Sasa Abu Bakr mke wake ni Ummu Rumman ambaye pia ni mama yake Aisha. Ummu Rumman mke Ummu Rumman ni mke wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo Abdullah ibn Abi Bakr mtoto wa Abu Bakr ndiye aliyetoka nao hawa. Wa Aisha ukhtihi, na Aisha dada yake. Wa Asmaa zawji Zubairi ibn al-Awwam, na Asma bint Abi Bakr ambaye ni mke wa Az-Zubair ibn al-Awwam. Wa kanat hamila bibniha Abdullah, na alikuwa ni mjamzito, alikuwa ni mwenye mimba ya mtoto wake Abdullah ibn Zubair. Ametoka Madina, ametoka Makka kwenda Madina akiwa ni mjamzito. Wa huwa awwalu mauludin lilmuhajirin bilmadina, na yeye ndiye mtoto wa kwanza aliyezaliwa kwa muhajirina huko Madina. Watu walipofanya hijra wako Madina, mtoto wa kwanza aliyezaliwa pale Madina kwa upande wa muhajirin alikuwa ni Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhuma, Allah waridhie yeye na baba yake, kadhalika yeye na mama yake, wote ni masahaba, familia masahaba hii. Naam. Humma al-Madina, homa ya Madina. Huyo Abu al-Asi ibn Rabi' alikuja kusilimu pamoja na kwamba alishiriki katika vita vya Badri, lakini alikuja kusilimu katika mwaka wa 6 kabla ya Hudaybiyah kwa miezi kadhaa alisilimu. Kwa hiyo alikuwa sahaba na ni mkwe wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayib, homa ya Madina. ولم يكن هواء المدينة في البدء موافقا للمهاجرين, haikuwa hewa ya Madina mwanzo au katika hali ya mwanzo ni yenye kuwafikiana na muhajirin min ahli Makkata, katika watu wa Makka. Muhajirin walipofika Madina, hali ya hewa ilikuwa iko tofauti na wao. Walam yakun hawa'ul madinati, na haikuwa hali ya hewa ya Madina fil bad'i, katika mwanzo, muwafiqan lilmuhajirin min ahli Makkata, ni yenye kuwafikiana na muhajirin watu wa Makka. Faasaba kathiran minhum alhumma, ikawapata wengi katika wao homa. Wengine wanasema malaria, wengine wanasema ni typhoid, lakini walipatwa na homa. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauduhum, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kuwasalimia wao. Falamma shakau ilayhi al-amra, Wakati walipomlalamikia yeye jambo hilo, yani jambo hilo la umma, kwamba watu waumwa, sisi na watoto wake zetu, hali imekuwa mbaya ya Rasulullah. Qal, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwaombea, Allahumma habbib ilaina almadinata, ewe Allah ipendezeshe kwetu sisi Madina, tujalie kwamba tuipenda Madina. Allahumma habbib ilaina almadinata, ewe Allah ipendezeshe kwetu sisi Madina, kama habbabta ilaina Makkata, kama ulivyoipendezesha juu yetu Makka, tulipokuwa tukiipenda Makka. Wa ashadda, na zaidi ya kuipenda Makka, tuipende Madina kama tulivyoipenda Makka na zaidi. Wabarik lana fi muddiha, na tubarikie sisi katika kibaba chake. Wabarik lana fi muddiha, na tubarikie sisi katika kibaba chake, yani katika vipimo vya vyakula. Wa fi sa'iha, na katika pishi zake, tubarikie, tutilie baraka. Wanqul wabaaha ila aljuhfa, na yagurishe maradhi yake yapeleke Juhfa, nje huko ya Madina. Haya maradhi yaliyopo ya Allah yahamishe uyapeleke huko nje ya Madina, huko sehemu za Juhfa. Wanqul wabaaha ila aljuhfa, na yahamishe maradhi yake uyapeleka sehemu za Juhfa. Fastajaba Allahu jalla wa ala da'watahu, akaitikia Allah jalla wa ala, hali ya kuwa ametukuka, akaitikia maombi yake. Waasha almuhajiruna fil madinati bisalamin, wakaishi muhajirina huko Madina kwa amani. Bisalamin, kwa amani. Baada ya hapo watu wakaishi na amani, maradhi yale yakawa yametoweka, watu wanaishi katika hali ya siha na afya. Nasallallahu alafia wassalam. Man'u almustad'afina min alhijra, kuzuiliwa wanyonge kuhama. Man'u almustad'afina min alhijra, kuzuiliwa wanyonge kuhama. Kuna watu wanyonge walizuiliwa na Makureishi wa Makka wasihame pale, wenyewe watakukimbia pale katika mji, hawatakiwi kusimamisha dini yao, wenyewe wameamua kuondoka. Basi tuondoke twende mahali kwingine tukamwabudu Mola wetu, tuungane na ndugu zetu walioko Madina. Pia hilo halikuwafurahisha washirikina wa Makka, wakawa wanawazuia baadhi yao na kuwatesa. Wamanaa mushriku Makkata ba'dhan min almuslimina min alhijra, wamanaa mushriku Makkata, na waliozuia washirikina wa Makka ba'dhan min almuslimina min alhijra, baadhi ya Waislamu kuhama. Wahabasuhum, na wakawafunga wakawatia kamba. Waadhabuhum, na wakawaadhibu. Minhum, miongoni mwa hao ambao walizuiwa na wakaadhibiwa, Alwalid ibn al-Walid wa Ayyash ibn Abi Rabi'a wa Hisham ibn al-As. Fakana alayhi salatu wassalam, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yad'u lahum, anawaombea wao, fi salatihi, katika swala yake alikuwa akiwaombea. Wa hadha aslu alqunut, na hii ndiyo asili ya kunuti. Yanapotokea matatizo, balaa, janga katika umma, ikiwa ni jambo lenye kuenea katika umma au kwa baadhi ya umma, basi imam na kiongozi wa Waislamu ana haki ya kuwaambia Waislamu wakunuti katika swala zao, na kunuti itakunutiwa katika swala zote, swala zote za faradhi, watu watakuwa wanakunuti kuwaombea hao Waislamu wanyonge. Kadhalika iko kuwaombea Waislamu, kuwaombea madhalim na makafiri ambao wanaupiga vita Uislamu. Kwa hiyo Mtume swalla sallama alifanya hivyo. Wa hadha aslu alqunut, na hii ndio asili ya kunuti. Waqad hasala fi awqatin mukhtalifa, Na hilo limepatikana katika nyakati mbalimbali, wa mahali fi salati mukhtalifa, na mahali katika swala tofauti tofauti. Fakana fi witri al-ishai, ilikuwa katika witri wa isha ya isha, wa salati subhi, na swala ya subuhi, baada rukui wa qablahu, baada ya kurukuu na kabla ya rukuu, baada ya rukuu na kabla ya rukuu. Yani imamu anaweza kukunuti kabla ya kurukuu. Akishamaliza kusoma sura, amesoma suratul Fatiha, soma sura nyingine, alafu kabla ya kurukuu analeta kunuti, kunuti ya kuwaombea. Kunuti ya witri ndio hii ambao Shafi'i wanaisoma kwenye swala ya alfajiri. Ile ni kunuti ya witri, Allahumma hdina fi man hadait, au Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait. Ile ni kunuti Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua ile amemfundisha Al-Hasan mjukuu wake Al-Hasan bin Ali aiseme katika swala ya witri. Ama kama ikiwa kuna nazila, tukio ambalo limejitokeza, basi italetwa dua kwa kadri ya tukio. Kwa mfano katika dua hii, katika swala hii ambayo au katika tukio hili la hawa ambao wamezuiwa wakawa wamefungwa huko Maka na wanaadhibiwa, Mtume swalla sallam alipokunuti hakusema Allahumma hadina fi man hadait, alisema Allahumma anjil Walid ibn al-Walid wa Salamata ibn Hisham wa Ayyash ibn Abi Rabi'a والمستضعفين من المؤمنين اللهم اشدد وطأتك على مضر واجعلها عليهم سنين كسني يوسف. Hii katika dua hizi ni katika dua alizoziomba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kunuti yake, katika alqunut alipowaombea hawa ambao walikuwa ni almustadhafin. Farawa kullu sahabiyin ma raahu, akapokea kila sahaba alichokiona kwamba je, ilikuwa ni kabla ya rukuu au baada. Wa hadha sababu ikhtilafi al-a'immati fi makani al-qunut, anasema na hii ndiyo sababu ya ikhtilafu ya wanawachuoni kuhusu mahali pa kunuti, na hii ndiyo sababu ya ikhtilafu ya wanawachuoni fi makani al-qunut, katika mahali pa kunuti. Je, kunuti itakuja kabla ya rukuu au baada ya rukui? Kabla ya kurukuu au baada ya kurukuu? Ikhtilafu iko hapo. Kwa hiyo ikitokea jambo lolote katika umma nazila, jambo khasa, tutakunuti swala zote na sio swala moja. Tutakunuti swala zote kwa amri kutoka kwa imam, kwa mtawala, kiongozi, basi tutakunuti swala zote kwa sababu ya hilo janga ambalo limeingia. Umefahamu? Ama kuihusisha alqunuti katika salatu subhi, pana khilafu baina ahli ilmi, lakini kauli iliyorajih ni kwamba kunuti haiko kwa takhsisi ya salatu subhi, ndio kauli iliyokuwa na nguvu kwa sababu ya ahadith. Ama wale wanaosema kwamba kunuti bado ipo inaendelea kwenye salatu subhi, wakitegemea hadithi ile ya amma fi subhi, hadithi ya Anas, amma fi subhi falam yazal yaqnut hatta faraqa ad-dunya. Ama katika swala ya asubuhi Mtume swalla sallama hakuacha kuwa na kunuti, aliendelea kukunuti mpaka akafariki dunia. Hadithi ile ni dhaifu na inapingana na hadithi sahihi. Hadithi ile haijathibiti kwa sababu ya upokezi wake waliomo katika sanad, na tushaeleza huko siku za nyuma, lakini inapingana na hadithi sahihi. Mmoja anamuuliza baba, baba yangu, ni hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Saad bin Tariq bin Ashyama al-Ashja'i annahu qala li abihi ya abat, alisema kumwambia baba yake, baba yangu, innaka, hakika wewe, sallaita khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Ewe baba yangu, hakika wewe umeswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali.
Afakanu yakunutuna alfajra, je walikuwa wakikunuti katika alfajiri? Faqala ay bunayya muhdathun, akasema yeye kijana wangu, kitoto changu, muhdathun, jambo hilo lenye kuzushwa. Lafdhi ya hadithi iko hivyo, na pia imekuja kwa lafdhi nyingine tofauti kidogo. Hii hadithi iko hivyo, ni hadithi imepokewa kutoka kwa Saad ibn Tariq bin Ashyama al-Ashja'i. Sawa, hadithi sahihi sarih. Ile nyingine ni sarih ghairu sahih, iko wazi lakini si sahihi. Kwa hiyo kwa nini watu wamekhalifu? Baadhi ya Shafi'ia wao wamekhalifu katika hili kwa kudhania kwamba hadithi ile ni sahihi, kwamba hadithi ile ni sahihi, walaysa kadhalik.